Naitwa Robert John Steven Akhwari, ni katibu mkuu wa Chama cha Riadha mkoa wa Arusha, lakini vile vile ni kocha wa riadha, ni mwanariadha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania. Ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Mimi kwa ushauri wangu, serikali ikawekeze kwenye miundombinu, hasa viwanja vya mazoezi. Niseme tu ukweli, mimi ni mwalimu, nimefanya research kubwa sana, utafiti mkubwa sana katika taaluma yangu ya masuala ya michezo. Moja ya vitu ambavyo nimeenda kufanyia utafiti ni viwanja vya michezo. Sasa hivi Tanzania hatuna viwanja vya michezo, hasa mchezo wa riadha. Mashule yetu, shule za msingi na shule za sekondari havina viwanja vya michezo, ambavyo tunapoongelea viwanja vya michezo sasa hivi shule inaanzishwa, mtu anaweka tu goli upande huu na goli upande huu, anasema tayari huo ni uwanja. No, pale kwenye uwanja lazima kuwe na uwanja wa netiboli, lazima kuwe na uwanja wa basket, lazima kuwe na uwanja wa volleyball, lazima kuwe na uwanja, lazima uwanja uwe na kevu ya kukimbilia. Sasa kama hauna kevu ile ya kukimbilia, huyu mwanafunzi mwenye kipaji cha riadha atafanyaje mazoezi? Ataanzaje kujua techniques za ule uwanja, za matumizi ya uwanja? Kwa sababu uwanja wa mchezo wa mpira wa riadha una mambo mengi. Kwenye riadha kuna kukimbia, kwenye riadha kuna kurusha tufe, kuna kurusha kisahani, kuna kuruka chini, kuna miruko mitatu. Vile vyote vinahitaji miundombinu ya viwanja, maana yake vinahitaji maeneo maalum kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu, na watoto wetu tuwafundishe kuanzia kwenye mashule. Sasa hivi hata walimu wa michezo mashuleni hatuna. Kwa hiyo sasa hivi ni serikali na kazi kubwa sana. Kwanza iandae miundombinu ili tufanye vizuri. Lakini la pili, kila shule iwe na mwalimu wa michezo ambaye ana sifa ya amewahi kupitia kama pamoja na elimu na taaluma yake ya ualimu, aende mali ya pale akafundishwe, walimu wapelekwe mali au mali ya waende wazunguke mikoa nchi nzima wakafundishe walimu wa michezo, ili kila shule iwe na mwalimu wa michezo. Kwa hiyo anapofundisha anajua anachokifundisha nini, kwa sababu sasa hivi michezo ni sayansi. Kama miundombinu hatutakuwa na miundombinu sahihi kwa ajili ya wanariadha na michezo mingine. Mimi siongelee riadha tu, naongelea pamoja. Mimi ni kiongozi wa riadha kwa sababu nimefanya utafiti wa masuala ya michezo na nimeishi katika maisha ya michezo. Naongelea pamoja na michezo. Kama serikali haitawekeza na kuandaa mazingira mazuri ya miundombinu nchi nzima, hasa kule chini kwenye grassroots, kwenye mashule, tusitegemee tutafikia malengo ya hii katiba ambayo tumeiweka, kwa sababu hii katiba inalenga kwenda kule kwenye grassroots, kule chini kwenye mashule, kwenye shule, kwenye mashule, kwenye taasisi, lakini kwenye ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya mkoa. Kwa hiyo kuna mikoa mingine hata uwanja wa riadha hawaujui ulivyo. Lakini sasa je, tuna kipaji? Kile kipaji tunakiendelezaje? Ni lazima kiendelezwe kwenye mazingira ambayo ni rafiki, na yale mazingira yatawashawishi jamii ili waweze kuupenda mchezo wa riadha. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe na miundombinu kila eneo. Wenzetu nchi zilizoendelea, kila kata kuna uwanja ambao ni full wa kiwango cha Olympic, ambao una kila kitu. Kuna mpira wa miguu, kuna basket, kuna volleyball, kuna kuruka chini, kuna steeplechase. Mchezo wa riadha mpaka una ule kwenye kuruka maji, mnafahamu, inaitwa mita 3000 steeplechase. Sasa ile michezo kwa kwetu Tanzania sasa hivi uwanja ni ule mmoja wa taifa tu. Sasa je, mtoto ambaye ana kipaji cha mbio za steeplechase yuko Lindi kule au yuko Mtwara au yuko kule Ukerewe kule, je, kile kipaji chake ukitaka kukiendeleza unafanyaje? Kwa sababu miundombinu ile maeneo mengine haipo. Kwa hiyo lazima tuwe na miundombinu ili tuweze kufikia malengo ya hii katiba pia. Kwa hiyo tunaiomba serikali pamoja na wadau, tuendeni sasa tuwekeze kwenye miundombinu, lakini vile vile kwenye mchezo wa riadha.